Niwahakikishie tutakuwa nanyi siku zote. Mama Janet na watoto, tunatambua namna tulivyowapora muda wa kukaa na mpendwa wenu sababu ya majukumu yake ya kitaifa. Mmejitoa sana. Tunapenda mfahamu, tunathamini sana mchango wenu huu na upendo wenu kwetu. Mlikubali mumkose nyumbani ili sisi kama taifa tufaidike naye. Tunatambua subra yenu na ile siku ambayo angestaafu baada ya kumaliza muda wake ili ajumuike nanyi tena mfurahie kwa pamoja katika familia. Bahati mbaya hayakutokea, lakini sisi hupanga, lakini Mungu hupanga yake. Wanasema man propose, God dispose. Niwahakikishie nitakuwa nanyi na tutawatazama na kuwashika mkono siku zote. Ndugu zangu, waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, kabla ya kuhitimisha kwa mara nyingine tena, na waasa wa Tanzania wote kuendelea kuwa na utulivu mkubwa na tushikamane na tuungane pamoja katika kuomboleza na kufarijiana, kutiana moyo na kuombea mpendwa wetu alale mahali pema peponi. Amen. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu, tumedhihirisha umoja na mshikamano wetu kama Rais Magufuli alivyotuasa enzi za uhai wake. Nawashukuru pia viongozi wetu wa dini kwa dua na sala mbalimbali za kuendelea kumwombea marehemu wetu pamoja na familia yake, na pia kwa maneno ya faraja ya kututia moyo sisi waombolezaji kupitia maandiko matakatifu. Na vishukuru pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kusimamia amani na utulivu nchini tangu msiba huu ulipotokea. Nafahamu kazi nzito na kubwa mnayoifanya kuhakikisha wananchi wanaoomboleza katika hali ya utulivu. Na vishukuru vyombo vya habari kwa kurusha matukio yote mubashara. Na washukuru wasanii wetu kwa tungo na nyimbo za kutufariji kipindi chote cha maombolezo. Kama nilivyosema awali, leo ni siku ngumu sana kwangu. Nimeelemewa na majonzi na huzuni kubwa. Hii ni kwa sababu nimempoteza kiongozi na mlezi wangu.